Kawaida wiki hii kwa jeshi la polisi ni tunaadhimisha maadhimisho ya polisi jamii, na katika maadhimisho haya tunafanya shughuli mbalimbali za kijamii, kwa mfano kufanya usafi maeneo mbalimbali, kushiriki michezo, lakini pia kwa mfano sisi hapa tunashiriki usafi na pia kuchangia damu kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji. Ni moja ya shughuli ambazo zimepangwa wakati tunaadhimisha maadhimisho haya ya polisi jamii, kwa sababu polisi jamii ni kushirikiana pamoja na wananchi katika kuendesha maisha yetu, shughuli zote za maendeleo, kuhimiza mambo ya usalama. Kwa hiyo moja ya kazi ambayo tunaifanya ndio hiyo kwa siku hii ya leo. Inatusaidia sana tukishawaelimisha wananchi na wakawa wametuelewa na tunawapa mbinu za kukabiliana na shida mbalimbali. Kwa hiyo wakizifuata zile mbinu tunazowapa na taratibu tunazowaelimisha, lazima amani itakuwepo. Na tunashirikishana katika shughuli mbalimbali, katika matatizo mbalimbali. Kwa hiyo kama kuna shida yoyote tukishaijua, tunaenda katika utaratibu unaokubalika, na ndio maana tunasisitiza kutojichukulia sheria mkononi. Matendo yetu yote tunayoyafanya yaendane na matakwa ya sheria. Kama hujui uliza. Ndio maana tunawaelimisha watu. Na unaona kwa mfano kisimu kwa wetu wa Kigoma, matendo haya naona yamepungua sana. Tunaendelea na tunaishi kwa amani kwa kweli. Haya matendo yote tunayoyafanya yanalenga kukaa karibu na jamii. Na kwa kweli tunashirikiana vizuri na jamii. Na tukishashirikiana vizuri na jamii ndio umoja unakuwa Ninachowaomba wananchi wa mkoa wa Kigoma, tuzingatie kutunza amani yetu. Lakini pia nawaomba wazingatie kutii sheria bila shuruti. Na pia nawaomba kutojichukulia sheria mkononi.
Kimsingi swala hili mimi nimelipokea vizuri, nimelipokea vizuri sana. Kwa upande wa mazingira, kama tunavyojua kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na uchafu wa mazingira, hasa haya magonjwa ya kuambukiza. Mazingira yanapokuwa si salama, unaweza ukasababisha magonjwa yakajitokeza. Kwa kitendo cha wao kushiriki nasi hasa kwenye usafi wa mazingira, moja kwa moja wanachangia kwamba pasijitokeze yale magonjwa ya kuambukiza. Lakini kwenye swala la kuchangia damu, kama tunavyofahamu, hakuna kiwanda ambacho kinatengeneza damu. Hakuna kiwanda kinachotengeneza damu. Damu hizi zinatoka kwetu sisi wenyewe, tunachangia damu, na hizo hizo damu ndizo zinaweza kuwasaidia watu kuokoa maisha yao. Kuna makundi ambayo yanapata changamoto sana, kwa mfano wamama wajawazito, lakini watoto wachanga na wale wanaopata ajali. Unakuta wanapoteza damu nyingi sana. Bila damu hizi ambazo askari wamekuja kuzichangia, unaweza ukapoteza maisha ya watu wengi sana. Kwa kitendo hicho ni kitendo kikubwa na kitendo cha uzalendo. Mimi binafsi nimefurahia sana.